Ni Oktoba 14, 2017. Ni miaka 18 sasa tangu baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipotangulia mbele ya haki. Hakika tunaendelea kuyaishi yale yote mema ambayo ametuhusia, lakini pia nasi tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kupumzika kwa amani huko aliko. Karibu sasa katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali yake haitafuta mbio za Mwenge wa Uhuru kwa kuwa ni alama ya uhuru na pia utaifa wa nchi na kwamba unatoa mchango mkubwa katika kuchochea maendeleo, kuwaunganisha Watanzania na kuimarisha muungano. Taarifa kutoka Ikulu inasomwa kwako na Priska Kishamba.
Kiu ya wengi sasa imekatwa na Rais Magufuli baada ya kusema kuwa kamwe serikali yake haitofuta mbio za mwenge. Badala yake sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaendeleza mbio za mwenge na uhuru wa kuutetea muungano kwa nguvu zote.
Mimi siwezi kukubali mwenge ufutwe, na najua Dr. Shein naye hawezi kukubali mwenge ufutwe katika kipindi chake. Niwaombe Watanzania wenzenu tuwapuuze, tuwazomee na kuwasuta hao wanaosema mwenge ufutwe.
Kuhusu kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Rais Magufuli amewataka Watanzania wote kuendelea kumwenzi baba wa taifa kwa kuwa wazalendo, kuthamini utu na usawa wa binadamu, huku akigusia suala la mishahara kwa watumishi wa umma.
Kwa hapa Zanzibar, baada ya Mheshimiwa Dr. Shein kushika madaraka, mishahara ya kima cha chini imepandishwa kutoka 150,000 mpaka 300,000. Lakini na sisi kule bara tumeshafanya uchambuzi kwa watumishi 59,967 watarekebishiwa mishahara yao na promotion zao.
Rais Magufuli amewakabidhi vyeti wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa walioongozwa na Amouru Hamad Amouru kwa kukimbiza mwenge huo kwa siku 195 katika mikoa yote 31 na halmashauri 195. Katika hatua nyingine, Chifu Wanzagi ambaye ni msemaji wa familia ya hayati Mwalimu Julius Nyerere akaeleza kitu muhimu kilichoachwa na Mwalimu kwa ajili ya Watanzania.
Zaidi sana alikuwa akituhimiza kufanya kazi, na kweli tulikuwa tunafanya kazi, na wengi kazi zetu si wafanyabiashara, wengi si wafanyabiashara, wengi wetu sisi ni wakulima.
Baadaye kupitia akaunti yetu ya Facebook nitakusomea maoni yako kuhusiana na hii taarifa ambayo imepita hapo. Makamu wa Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB ambaye anashughulikia masuala ya nishati Amadou Hott amesema kuwa Tanzania iko sahihi kutaka iwe na asilimia 16 ya hisa kwenye miradi ambayo inawekezwa katika sekta ya madini pamoja na mafuta ili rasilimali hizo ziweze kuwanufaisha wananchi pamoja na wawekezaji. Taarifa kutoka studio inasomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Hali tete ya shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO kukabiliwa na mzigo wa madeni inamkutanisha makamu huyo wa rais na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango mjini Dodoma. Lengo ni kuangalia hatima ya shirika hilo na kuliwezesha kujiendesha kibiashara bila kutegemea ruzuku kutoka serikalini.
I heard about this issue of free carry, for example, in the mining sector. Even in Senegal, in other countries, maybe some countries it's 10% free carry, some it's 15% or 16%, but it is there and it's normal, right?
Nimesikia kuhusu suala la hisa za bure katika sekta ya madini. Liko katika sheria za nchi nyingi duniani, sio Tanzania pekee. Hata Senegal na nchi nyingine inaweza kuwa asilimia 14, 15 au asilimia 16.
Because it's the resources of the country. It has to be
Sheria zipo na ni kawaida.
Baada ya mazungumzo na mgeni wake, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango amesema benki hiyo imeonyesha nia ya kusaidia utekelezaji wa mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa Stiegler's Gorge utakaozalisha megawatt 2100.
Mpaka itakapofika mwaka 2019 tunatarajia kwamba fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika kwenye sekta ya umeme peke yake ni takriban dola bilioni 1.1. Sasa unataka rafiki wa namna gani zaidi ya huyu?
Benki ya Maendeleo ya Afrika inakusudia kuipatia Tanzania kiasi cha dola milioni 200 za Kimarekani ili iweze kupunguza deni la dola zaidi ya milioni 370 ambazo shirika la TANESCO linadaiwa na taasisi mbalimbali ili liweze kujiendesha kibiashara.
Kikundi cha vijana wazalendo kimetumia siku ya kumbukizi ya miaka 18 ya kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufanya kongamano la kujadili fikra pamoja na falsafa za Mwalimu kuelekea uchumi wa viwanda jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Tamimu Adamu inafafanua zaidi.
Ni miaka 18 sasa tangu taifa la Tanzania lilipoondokewa na mwasisi, mlezi na baba wa taifa hili hayati Julius Nyerere, ambaye bado fikra zake zinaishi mpaka sasa. Katika kumbukumbu ya kifo chake ni mengi yanafanyika. Miongoni mwa hayo ni hili la vijana wa kizalendo kutoka vyuoni kuandaa kongamano kwa ajili ya kujadili fikra za Mwalimu. Je, vijana hawa waliwaza nini hadi kuamua kuandaa kongamano hili?
Aliwahi kutuambia kwamba tunaopata bahati ya kusoma tukumbuke kwamba tunayo nafasi au tunao wajibu wa kurudisha kwa Watanzania wanyonge waliochangia kodi zao sisi kusoma.
Nao wahadhiri ambao ndio watoa mada hawakusita kueleza mada walizofikisha kwa vijana hao.
Moja ya maeneo hayo ni jinsi gani rasilimali hizi zimekuwa zikitumika kwa mfano, na kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaendelea, kuangalia masuala ya kodi kwa mfano yalivyokaa, na kuonesha kwamba yale mwalimu aliyahubiri inaweza kuwa yanafanya kazi.
Mara nyingi tunasema sisi wazazi kwamba maadili yamemong'onyoka, fikra za vijana, mambo ya utandawazi wameathirika sana.
Uzalendo ni moja ya mambo yaliyoangaziwa wakati wa kongamano hilo, kama anavyofafanua diwani wa kata Kivukoni Henry Masaba.
Tunatakiwa tujitoe. Sasa hivi unaweza kukuta mtu anaambiwa tufanye kazi labda ya kujenga darasa, utasikia mtu anakuambia kwani kuna shilingi ngapi?
Kongamano hilo limehudhuriwa na wanazuoni, viongozi wastaafu na asasi za kiraia na vijana katika kujadili fikra za Mwalimu.
Wakati leo Watanzania wakiadhimisha miaka 18 ya kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ikumbukwe pia usiku wa kuamkia leo huko jijini Mbeya imefanyika show classic ya Tigo Fiesta na viongozi mbalimbali wa serikali wameweza kuhudhuria katika show hiyo ya Tigo Fiesta. Aziz Kindamba yeye kutoka Mbeya ametuandalia taarifa hii, inasomwa hapa na Jacqueline Kombe.
Miongoni mwa viongozi waliohudhuria burudani hiyo ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya Mohamed Mpinga, ambaye muda wote alikuwa akihakikisha ulinzi unakuwepo.
Show ya leo Tigo Fiesta mwaka 2017 mpaka sasa hivi inakwenda vizuri sana, na sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri, tumeweka askari wa kutosha, kwa hiyo kuna usalama mzuri sana. Kuna askari wamezunguka maeneo yote.
Licha ya kupata burudani, Kamanda Mpinga akiwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya mjini William Ntinika waliungana na Watanzania wengine kwenye kumbukumbu ya miaka 18 ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kutoa wosia kwa Watanzania kuenzi uzalendo uliotiliwa mkazo na hayati Mwalimu.
Kwa hakika ametuunganisha Watanzania. Tanzania sasa hivi inajulikana, ukienda nchi yote Watanzania wanajulikana, na hasa swala la kuwa wamoja, kuwa tunazungumza lugha moja, makabila tunayo mengi, lakini tumekuwa wamoja kwa kipindi kirefu.
Tanzania tunatakiwa tuyaenzi yale ambayo aliyoyatuachia, makubwa aliyotuachia. Kila Mtanzania awe na uchungu wa nchi yake.
Lakini mwingine ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi, ambaye naye alizungumzia swala la uzalendo kwa taifa, hususan kwenye kulinda rasilimali za nchi, akisisitiza swala hilo lisiachwe mikononi mwa mtu mmoja.
Mara nyingi tumekuwa tunapiga kelele. Mimi ni mwaka wangu wa 7 ubungeni. Katika miaka 7 sijawahi kusikia katika kikao chochote cha bunge ambapo wabunge wa upinzani hususani pamoja na wale chama tawala wengine hawakuongelea swala la sisi kama taifa kulinda rasilimali za nchi.
Miongoni mwa wanamuziki waliofanya vizuri usiku wa jana ni pamoja na Alikiba ambaye alifika mkoani humo kwa mara ya kwanza baada ya kipindi cha zaidi ya miaka 7, Jinako, Maua Sama, Nandy, Jux na Ben Pol.
Wakazi wa Mbeya tumewasoma, asanteni sana. Ikiwa ni sehemu ya kuenzi kumbukumbu ya miaka 18 ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Chama cha marafiki waliopitia kambi ya jeshi ya Oljoro mwaka 1990 hadi 1991 MAO wametoa msaada wa umeme pamoja na vyakula kwa watoto yatima katika kituo cha Chakuama kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Tamimu Adamu ametuandalia taarifa hii.
Wahenga husema kutoa ni moyo na si utajiri, wakimaanisha kuwa kutoa huanza na moyo kuridhia, ndipo uamuzi hufuata. Wanaoonekana hapa ni chama cha marafiki waliopitia kambi ya kijeshi Oljoro Mao iliyoko jijini Arusha, ambao wametumia umoja huo kusaidia jamii. Na leo hii katika kumwenzi baba wa taifa hayati Julius Nyerere, wakaguswa na mahitaji ya kituo cha watoto yatima cha Chakuama.
Tumechagua siku ya leo ili kumwenzi baba wa taifa kwa sababu leo hasa ni siku yake, na alikuwa katika uhai wake wote akituhimiza kuijali jamii na watu wenye mahitaji maalum.
Mmoja wetu anaishi kwenye huu mtaa alishatuambia kuhusu hichi kituo na tukaona ni vyema tuanze karibu, tukiendelea kila mwaka kuendelea mbali.
Hassan Hamisi ni mlezi msaidizi wa kituo hicho, ambapo hakusita kutoa shukrani zake kwa umoja huo.
Tumefurahi na tumeshukuru sana kwa msaada wao. Msaada wao ni mkubwa, kwani wameweza kuleta vitu mbalimbali kama mnavyoshuhudia.
Na hapa mlezi huyo anatoa wito kwa jamii kusaidia wale wenye uhitaji.
Nichukue tu fursa hii kuambia watu wengine ambao huenda hawajui juu ya uwepo wa vituo kama hivi, basi ni wakati wa wao pia kuweza kutembelea na kuweza kusaidia.
Misaada iliyotolewa na chama cha marafiki waliopita kambi ya jeshi Oljoro huko mkoani Arusha ni pamoja na umeme, vyakula vya watoto hao pamoja na pesa taslimu.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania. Hebu tuangalie jicho lake mwewe limeruka wapi?
Mwenge, mtaa maarufu wa Pius Msekwa, yapo maajabu ambayo mwewe hakuamini alipoyaona, lakini ndiyo hali halisi ilivyo. Kiangazi chote hiki, wapo baadhi ya wakazi wa mtaa huu wanaishi ndani ya maji yanayolalamikiwa na wenyewe kuwa ni maji ya kinyesi kutoka kwa jirani yao anayeyafungulia maji taka hayo kutoka kwenye choo nyumbani kwake bila hofu yoyote. Hebu ona hali ya maisha hiyo. Mumeiona eh? Hii ndiyo hali ya maisha ya jamaa hawa ilivyo nje ya makazi yao, uchafu kibao mpaka vyumbani wanakolala. Haya ndiyo madhila yanayowakumba wakazi wa mtaa huu. Kilichomsikitisha mwewe sasa, eti maafisa mazingira, mabwana na mabibi afya, kila anayekwenda kuiona kadhia hii, wanapokutana na muhusika wa uchafu huu, eti wanashindwa kutoa majibu ya kero hii. Maana eti mazungumzo yanaishia huko huko kwa muhusika wa uchafu huu, na walalamikaji hawajui kinachoendelea. Kutoka Mwenge, mwewe hana jibu, anaruka zake huyo.
Naam, baada ya jicho hilo la mwewe, punde tutakutana tena katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.